Kwenye hizi harusi pengine kuna matukio ya kufurahisha na kusikitisha. Tukio gani ambalo la kusikitisha kwenye harusi lisha kukutokea wakati ukisherehesha
Mimi ni sawa sawa.
Ukalia. Unajua MC Pilipili unapenda kulia sana.
ukalia kweli kweli,
Ni kweli.
ukajawa na hisia?
Mimi ambayo lilinisikitisha sana ni harusi ya mdogo wangu, ambayo ilikuwa ni harusi ya mdogo wangu, lakini pia nilikuwa MC wa harusi.
Mm. Oh. Mm.
Na nilipokuwa MC wa harusi, mama yangu akafariki katikati wakati shughuli inaendelea.
Ah.
Yeah, pole
Pole.
Kwa hiyo nikawa nipo katika ugumu wa kuendelea na shughuli au niende nikalie.
sana.
Yaani.
Lakini wiki hiyo kabla mama alisisitiza, bwana MC naomba uwe wewe, na yeye akasisitiza siku hiyo ya harusi naomba uchekeshe.
Mm. Ah.
Da.
Na mimi mara zote katika kipindi chake chote ambacho amekuwa hai nimekuwa nikitimiza kila alichokisema.
Okay.
Mm.
Kwa hivyo katika muda ule nilikuwa naona kwamba kama nisingechekesha itaonekana kwamba sikufanya vile kwa sababu yeye hayupo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naweza nikaenda chooni nikalia for myself, lakini nikija ukumbini na kuwa happy na kuwa fun, natafuta comedy fulani ambayo ni fupi fupi na drop, na watu wakawa wanacheka, wakaenda vizuri mpaka ikafika katikati, kwa sababu nilikuwa nimefikia kwenye mambo ya utambulisho na nini, nimeenda kwa DJ ndo simu ikapigwa.
Mm. Mm.
Umeona jamaa anamwambia bwana hiyo
I see.
Hakutaka upoe.
tulia tulia kwanza, mimi MC tuma message, ananiambia no muhimu, kuna wamama wawili wamepata ajali, mmoja amefariki.
Eh.
Umeona Kwa hiyo ikabidi mimi pale nikamwombe kakangu mkubwa aende Mwananyamala, alafu mimi niendelee na shughuli.
Mm.
I see.
Ila lakini bila kuwaambia watu.
Eh.
Kwa hiyo mpaka baadaye, maana alifariki mama mdogo, alifariki hapo hapo, alafu mama mzazi alifariki baadaye kama kwenye saa 4, wakati ndo naingia kwenye zawadi hivi ndo nijua kwamba
Watu, okay.
Mm.
Maza naye amefariki, na kwamba tukiwa na nguo hizo hizo za harusi sasa tunaenda kuanza msiba.
Oh my God.
Na kwa hivyo sherehe ilivyoisha tu tukahamia kanisani, umeona alafu ndo tukasubiri sasa alete habari.
Mm.
Lakini Mungu alinitia nguvu, nilikeep, niliendelea kuwa happy, niliendelea kuwa fresh, niliendelea kuwa nini.
Mm.
Umeona mpaka nilivyomaliza tuka nini.
Okay. Sasa pole sana kwa changamoto.
Pole sana, lakini umeonyesha ushujaa wa
Asante sana.
Sana, sana.
kipekee.
Eti nashukuru. Mara zote huwa naonaga ni Mungu kwa kweli aliniwezesha.
Eh.
Maanake watu wengine wanashindwa kuhimili, unajua.
Hiyo pia sisi kwenye tasnia yetu ya habari, unapopokea taarifa ya msiba, kwa mfano unatangaza taarifa ya habari hapo, afu ikatokea taarifa unatakiwa uitangaze, afu inakuhusu, hutakiwi kuonyesha
It's true. It is true.
Hali yoyote ya
Yes.
yani hali yoyote, unatakiwa utangaze ile taarifa, ukimaliza ndo
majonzi. Yes.
Ndio ingine iendelee.
ukalilie nyuma ya kamera. Kwa hiyo jambo pia la kishujaa.
Ni kweli.
Yeah.
Morning Bantu.